Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Shukran sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media kwa kama sehemu ambayo unaweza kupata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo. Kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda au upo United States of America na popote pale duniani ambapo unakuwa unatupata. Nikwambie tu kwamba habari kubwa kwenye michezo hii leo ni kuhusiana na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imeanza kwa mchezo wa awali kati ya Young Africans na USM Alger. Young Africans kutoka Tanzania, USM Alger kutoka pale Algeria, na dakika 90 zinatamatika kwa USM Alger kuanza vizuri raundi ya kwanza kwa kuifunga Young Africans bao 2-1. Bao la Yanga likifungwa na Fiston Kalala Mayele katika kipindi cha pili. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba umepitiwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitiwa na taarifa zetu, basi bonyeza hilo neno kwa kweli litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba mechi hiyo imetamatika, mambo mbalimbali yamezungumzwa na wachambuzi wa soka pia wamechambua mechi hiyo kitaalamu. Sasa kwa upande wa Amri Kiemba ambaye huyu ni mchezaji wa zamani wa Young Africans lakini vile vile Simba Sports Club, amezungumza na kusema kwamba Young Africans wamepoteza mechi hiyo kutokana na makosa ambayo wameyafanya. Lakini yote kwa yote ni kwamba Young Africans bado wanathibitisha kwamba wana kikosi bora. Mechi imeanza kwa kila timu ikimvizia mwenzake dakika 15. Ni dakika ambazo zilianza timu zote zikiwa zinashambulia kwa target maalum. Ukiangalia USM Alger wao walikuwa hawana kasi sana, ila pindi tu anapokuwa wamevuka ile mstari wa katikati kwenda kwa Yanga ndo alikuwa anaenda kwa spidi ili kuweza kuwahadaa mabeki wa Young Africans ili waweze kufanya makosa na waweze kutengeneza nafasi ya kuweza kufunga. Young Africans nao pia dakika 15 za mwanzoni walianza wakiwa na defense line makini sana, wakiwa hawaruhusu kushambuliwa mara kwa mara, japokuwa kulikuwa na pressure kiasi, ndio maana makosa yalikuwa yakitokea, na hiyo ndio imekuja ikasababisha hadi faulo ambayo ile mpira mchezaji anaenda kumkanyaga jamaa wa USM Alger, mchezaji wa USM Alger, na hapo ndo wanapata faulo ambayo imekuja ikazaa bao la kwanza. USM Alger wakaongeza defense na japokuwa wao wakaanza pia kujiangusha sana, kwa sababu imekuwa ni kawaida sana kwao kama mbinu ya mchezo kwa ajili ya kuwatoa wachezaji wa timu pinzani kwenye focus, lakini vile vile kuweza kutimiza lengo ambalo wanakuwa wamelipanga. Bao la kwanza ilivyoingia, USM Alger wakabadili game plan kabisa, wakaanza kujiangusha kana kwamba wao ndio wamemaliza mechi na vitu kama hivyo. Kipindi cha kwanza wanafanikiwa bila Yanga kupata bao na wao wakiwa wametangulia, lakini kipindi cha pili ni kwamba Young Africans mwalimu anajaribu kufanya mabadiliko, anamuingiza Morrison, anawatoa wachezaji ambao aliona kama wao kiwango chao umefika muda waweze kupata assistance ya watu wengine. Kuingia kwa Bernard Morrison na wenzake kumeongeza chachu. Young Africans wanafanikiwa kupata bao kupitia kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini kabla ya kupata bao ni kwamba Young Africans wenyewe wametengeneza clear chance nyingi na zaidi ya mbili wakashindwa kuzitumia. Inawezekana labda kutokana na Mayele kutokea upande wa kushoto, ilikuwa inampa tabu kiasi kuingia upande wa katikati na kufunga bao, kwa sababu defense line ya USM Alger ilikuwa makini sana na inaonekana walifanyia study nzuri sana Fiston Kalala Mayele, ndio maana alikuwa haruhusiwi kutembea peke yake. Unaona akigusa tu mpira, beki wa kwanza amefika, mabeki wa pili na wengine wanakuwa wamefanya marking upande wa chini. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kupenya. Hata ile pale ambayo alipata na kufunga bao ni kwamba alivyopokea tu pasi hakutaka kutulia kabla mabeki hawajafika, akawa ameshatupia mpira nyavuni. Lakini USM Alger na wao pia wanakuwa sio wanyonge, dakika chache mbeleni wanapachika bao la pili.
Na hivyo kuweza kuyapoteza kabisa matumaini ya Young Africans ambao walikuwa wanategemea kwa leo. Kwa kifupi ni kwamba shangwe lilikuwa halijanoga, jamaa wakawa wameshaweka kilio cha pili tayari. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba Yanga katika mechi ya marejeano wanatakiwa kuingia kwa umakini kabisa ili waweze kuzisaka angalau bao 3-0 ambazo zitaweza kuwawezesha kunyenyua ndoo bila kwenda kwenye mikwaju ya penalti. Lakini kinyume na hapo, kama akiwaruhusu USM Alger akifunga tena bao la mapema kwenye mechi ya marejeano, basi shughuli itakuwa ni pevu sana kwa Young Africans. Yote kwa yote ni kwamba fainali imekuwa ni bora sana, kila timu imeonyesha ufundi wake. USM Alger ameonyesha pia kwamba uzoefu anao mkubwa kwenye michuano ya kimataifa ukilinganisha na ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanaichukulia kawaida. Hii ni timu kubwa bwana, sio timu ya kawaida kawaida barani Afrika, ndio maana na yenyewe imefika fainali. Kwa upande wa kocha Nabi anahitaji pia kufanya analysis ya kutosha maeneo ambayo Young Africans wameweza kukosea, maeneo ambayo ameona ni wazi yanatakiwa kufanyiwa mabadiliko, kama eneo la ushambuliaji ni lazima akaweze kulifanyia kazi sana kwa nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa waweze kuzitumia. Lakini vile vile umefika muda ambao kila mchezaji wa Young Africans mfano kama Aziz Ki lazima naye pia akafanyia kazi makosa ambayo ameyafanya hii leo kwenye mechi ya USM Alger, ili basi mechi ya marejeano basi iwe ni njema zaidi. Yote kwa yote ni kwamba fainali ya kwanza imekuwa ni bora sana. Kilichoamua ni mchezaji mmoja kulingana na namna ambavyo ameamka vizuri au ameamka vibaya, basi bana watu wametumia vyema mipira ambayo waliipata na wameweza kushinda. Djigui Diarra pia ameendelea kuwa golikipa bora kwa sababu amefanya saves nyingi sana za USM Alger. Ameweza kuzuia michomo mingi, jamaa ametengeneza clear chance lakini ameweza kuzichomoa, na naweza nikasema kwamba USM Alger na wao wamepata somo zito kutoka kwa Young Africans japokuwa wameshinda mechi hii ya leo. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia wewe umeonaje mtanange, Young Africans wafanye kitu gani ili waweze kuibuka na ushindi kwenye mechi ya round ya pili ambayo wanakwenda kucheza ugenini, na labda mchezaji gani ambao wewe kwa leo kwenye mechi ya kwanza unaweza kumuita man of the match ambaye amekuwa ni mchezaji wako bora kabisa, niambie. Lakini kwangu mimi nitakwambia bwana Fiston Kalala Mayele ameendelea kuonyesha ubora wake, Djigui Diarra pamoja na wapo wachezaji wengi siwezi kuwamaliza hapa nikisema niwataje. Niambie wewe mchezaji wako bora.